Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo wakati huu ni majira ya saa 5 hivi kasoro za usiku, na ni siku ya Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi Agosti mwaka 2024. Kama ambavyo unaona hali ilivyo, ni muda mfupi tu uliopita kikosi cha Simba ama uongozi wa Simba SC umemaliza jambo lao hapa katika kilele cha siku ya Simba kwa maana ya Simba Day ambayo imefanyika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ambapo Simba SC wamefanya utambulisho wa kikosi chao kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wamecheza hapa mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya APR kutokea kule nchini Rwanda, na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi muhimu kabisa wa mabao 2-0, mabao yakifungwa na Dibra Fernandez Mavambu na nyota ambaye ni mzawa Edwin Barua ambaye amekuwa na kiwango bora katika siku ya leo. Sasa kama ambavyo unafahamu, kesho siku ya Jumapili ama nukta chache kutoka sasa, kwa maana ya muda mchache kutoka sasa, siku ya Jumapili, Young Africans na wenyewe watakuwa na tukio lao kubwa hapa la kilele cha wiki ya mwananchi, na kama ambavyo unaona tayari Young Africans wamekwisha kuanza maandalizi ya wiki ya mwananchi. Simba wakitoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans wameingia, na kama ambavyo unaona hapo mbele ni bango hilo la mdhamini wa Young Africans, lakini pia amewadhamini Simba CRDB, likiwa linasomeka mabingwa wa kijani, malipo ni chapchap kwa haraka na Yanga Tembo. Kadi hii inaashiria kwamba utawala wa Simba kwa siku ya leo umemalizika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na tayari moja kwa moja Young Africans wamechukua utawala. Young Africans ni kama vile wamewafukuza hivi ama wamewanyang'anya utawala Simba SC, lakini ni jambo ambalo lilikuwepo kwenye taratibu na kanuni, kwa maana ya siku hizi mbili zimefuatana, Young Africans wakiwa na tukio lao siku ya Jumapili kwa maana tarehe 4, huku Simba SC wenyewe wakiwa wameanza tukio lao siku ya leo kwa maana ya Jumamosi, na tayari shughuli mbalimbali za kuandaa tukio la Young Africans zinafanyika kama ambavyo unaona mbele yangu hapo. Wapo maofisa kadhaa wa maandalizi ya Young Africans wakiendelea kuandaa bana zile ambazo zitatumika siku ya kesho pale wananchi watakapokuwa wakifanya jambo lao hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona ni usiku na hivi ndivyo hali ilivyo. Simba SC wakiwa wamemaliza jambo lao hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans wamechukua kijiti. Hakuna kulala kwa wananchi, hakuna kulala leo hii, ni maandalizi mpaka asubuhi, wakihakikisha kwamba tukio la kilele cha wiki ya mwananchi na lenyewe linakuwa lenye kufana kweli kweli. Young Africans wamechagua tarehe 4 ambayo wanakwenda kufanya tukio lao hili kubwa. Ikumbukwe ni kwa mara nyingine tena Young Africans wana kuwa wenye kumalizia tukio mara baada ya Simba SC kuanza. Kama ambavyo unafahamu, si mara zote inatokea hivyo. Kuna kipindi mara nyingi, kwa mfano misimu kama miwili hivi imepita, Simba SC wakiwa ndio wanamaliza tukio, lakini kwa msimu huu Young Africans wanamaliza tukio. Ukiangalia uwanja ni kama vile mchana, yani takriban taa zote kubwa za uwanja ziko wazi, kwa maana ya zimewashwa. Hii ikiashiria jambo moja tu kubwa kwamba shughuli kubwa inaendelea ndani ya uwanja huo, yani ni kama vile hakuna kulala huko ndani ya uwanja kuhakikisha bana zote zinazotakiwa kuwekwa zinawekwa katika mazingira yanayofahamika ama yanayotakiwa. Lakini kama ambavyo unaona hapo vijana hao wenye kuhusika na shughuli ya maandalizi ya jambo la wananchi na wenyewe wanaendelea Na maandalizi yao. Hivi ndivyo hali ilivyo kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Young Africans tayari wamekwisha kuchukua utawala na Simba SC wao wameachia utawala kwa Young Africans. Pata nafasi pia ya kujaribu kwenda mpaka ndani ya uwanja kujaribu kuona kama tunaweza tukapata angalau shot ndogo ya namna gani maandalizi kwa upande wa ndani ya uwanja yanaendelea usiku huu, lakini mabingwa wa kijani ndio mabango ambayo hapa nje yametamalaki. Young Africans na wenyewe wakiandaa jambo lao siku ya kesho, na kama ambavyo nimekuambia tutapata nafasi labda ya kuangalia kwa ndani ya uwanja maandalizi yao pia yako namna gani. Na mtazamaji wa Spotika Online TV, hii ni view ya ndani sasa ya uwanja. Ukiangalia unaweza ukaona sehemu kubwa ya taa zikiwa zimezimwa kwa ajili ya kupisha maandalizi haya ya Young Africans sasa kwa ajili ya hili tukio kubwa kabisa la siku ya kilele cha siku ya wananchi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika sasa ni kutoa bana zote za ubaya ubwela kwenye mabango yale ya kukalia wachezaji ama katika mabenchi yale ya kukalia wachezaji na kuweka mabana ya wananchi wakiwa na wenyewe bila shaka wana slogan yao ambayo inayofahamika mpaka sasa ni kwani nyie hamuogopi, lakini pia huenda kukawa kuna vitu vingine vingi. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ilivyo kutoka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwenyewe hakujapoa, maandalizi yanaenda. Ubaya ubwela inaondolewa, na wakati huu kinachofanyika ni kufanya maandalizi sasa kwa ajili ya tukio la kilele cha wiki ya mwananchi. Spotika Online TV itaendelea kuwa na wewe mpaka kufikia siku ya kesho na kuhakikisha tukio hili kubwa kabisa unalipata katika namna bora na ya kupendeza kabisa. Ni kilele cha wiki ya mwananchi kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, na tukio hili linakuja mara tu baada ya kumalizika kwa tukio la kilele cha siku ya Simba kwa maana ya Simba Day hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ni bila shaka tunatarajia maandalizi makubwa yatafanyika kwa upande wa Young Africans, na tayari kama ambavyo nimekuambia utawala uko chini ya milki yao. Kama ambavyo unaona uwanja huu tayari ulikuwa una banners tofauti tofauti za ubaya ubwela na vitu vingine kama hivyo, lakini wakati huu wananchi wana kwenda kuondoa bana zote za ubaya ubwela kwa maana ya zile bana za Simba, na sasa wanakwenda kuimplant bana za Young Africans ama wanakwenda kuweka bana zile za Young Africans tayari kabisa kwa ajili ya tukio lao kubwa la siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo inakwenda kufanyika siku ya kesho kwa maana ya Jumapili. Nukta chache chache sana kutoka sasa kwa maana ya kwa nukta za muda ama kwa nukta za nyakati. Ni maandalizi ya kilele cha wiki ya mwananchi kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Kama bado hujawa sehemu ya familia yetu, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.